MBTV, dira ya maisha yako.
Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Ahibati fillah, kwanza kabisa napenda kuwahusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia tayari Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia wale waliokuwa kabla yetu sisi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi aliposema katika Qur'an, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Jambo la pili, liko na furaha sana kwa kufika sehemu kama hii na tukawa ni wenye kujumuika kwa ajili ya kuja kusikiliza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam wamekuwa ni wenye kutueleza. Hili ni jambo adhim sana. Kwa hiyo hongera kwenu nyinyi kwanza kwa kuhudhuria na kufika sehemu kama hii ili kuyasikiliza yale ambayo tutakuwa ni wenye kuyasema. Tukiingia katika mada yetu katika kuhifadhi wakati, insha Allah tabaraka wa taala, leo tutaangalia maudhui ambayo inasema asbabul halak fi dunya wal akhirah. Maudhui yetu ama topic yetu itakuwa inasema sababu ambazo zinampelekea Muislamu au mwanadamu kuangamia hapa duniani na vile vile kesho akhera. Kwa sababu gani pengine tuonelee kwamba maudhui hii iwe ndio ni wenye kuishi nayo au tuwe ni wenye kuizungumza? Ndugu zangu katika imani, sote tuna matarajio na biidhnillahi tabaraka wa taala twatarajia kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huenda ikawa tutafanya matendo mema au mambo mazuri, kisha kukawa kuna sababu ndogo ambazo twazifanya zikatupelekea yale matendo yetu mema tunayoyafanya yote yakaharibika, kisha mwisho wetu ikawa ni kuangamia. Kwa hiyo tutaangalia asbabul halak fi dunya wal akhirah. Tutataja baadhi ya sababu pengine 5 6 ili tuweze kutambua ni yapi ambayo pengine tukiyafanya yatatupelekea kuangamia. Jambo la kwanza ni kukataa kutekeleza hukuku zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ni kukataa kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haki za Allah subhanahu wa ta'ala zimegawanyika katika sampuli tatu au aksamu tatu. Ya kwanza ni haki ya kiwiliwili au mwili wa mwanadamu katika kusali, kutekeleza ibada ya sala. Na haki ya pili ni katika mali zetu, kutoa zakatul mal. Ya tatu ni kutekeleza hudud zake Allah subhanahu wa ta'ala alizotuwekea. Utakapofanya kitu fulani, sariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwa yule mwizi anayeiba wa kiume na wa kike, mikono yao yenye kukatwa. Hiyo ni katika haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tumekataa kutekeleza hukuku zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala hatuswali. Jambo la pili, mali katika zakatul mal hatutoi. Tunapokuwa tumetakiwa kusimamishiwa hadi, haisimami hukumu kama ile. Kwa hiyo hatuko tayari Kuwa ni wenye kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa huququ ibadihi, na vile vile haki za waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizo hatuko tayari kuzifanya. Haki za Allah subhanahu wa ta'ala tumeziwacha, haki zetu sisi baina yetu sisi wanadamu pia hatuzitekelezi. Wallahu almusta'an. Katika maisha tunayoyaishi, ujirani, huenda jirani aliyokuzunguka akawa ana haki tatu kwako wewe, au akawa ana haki mbili, au ana haki moja. Kwa wale walio na haki tatu ni wale ahlul qaraba, ikawa yeye ni katika familia yako na vile vile ni Muislamu, na ikawa yeye ni jirani, akawa ana haki ya kwamba yeye ni mmoja katika familia yako, ana haki vile vile ya kuwa yeye ni Muislamu, na ana haki ya kwamba yeye ni jirani yako. Haki tatu ambaye alizonazo. Mwingine ambaye ana haki mbili ni Muislamu kisha ikawa ni jirani, na yule mwenye haki moja ni yule ambaye si Muislamu lakini jirani yako. Kuna huququl jar ambazo twatakikana tupeane sisi kama majirani, lakini wallahu almusta'an, vile vile haki za ujirani hazipatikani. Na vile vile katika nukta hiyo hiyo moja tumekosa pia adamu inkar almunkar, kukosekana kwa kukataza munkar. Hatutekelezi haki za Allah subhanahu wa ta'ala, haki baina yetu sisi wenyewe hatupeani, wala pia munkar hatukatazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala umma huu au waumini, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba amewasifu akisema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Sifa zetu sisi kama waumini, Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu kwamba sisi waumini wa kiume na waumini wa kike tunakuwa ni wenye kukatazana maovu na tunaamrishana mema. Kwa hiyo sababu ya kwanza itakao tupelekea kuangamia ni kuziwacha huquq zake Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi wenyewe wanadamu ikawa pia hatupeani haki zetu, ikawa vile vile twaishi hatukatazani munkar, watu wanafanya maasi ya mbele ya macho yetu na hakuna yoyote anayeinua sauti katika kukataza munkar kama ule. Tunaangalia na tunaishi na mazingira kama haya. Kwa hiyo hiyo ndio nukta ya kwanza ndugu zanguni katika imani. Katika adamu inkar almunkar, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amewasifu wanafiki katika sura hiyo hiyo, suratu Tauba. Kazi yao wanafiki wao ni kuamrishana maovu na kukatazana mema. Angalia hapa kuna aks. Waumini Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza kwamba wao hukatazana maovu wakaamrishana mema, na wanafiki wanakuwa ni wenye kuamrishana maovu wakakatazana mema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la kwanza ambalo litatupelekea sisi kuangamia ni hayo mambo matatu tuliyozungumza. Tukienda katika nukta ya pili ni ashahu bilmal. Hapa watu wengi wameanguka katika sehemu kama hii. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ittaqu dhulm fa inna adh-dhulma dhulumatu yawm al-qiyamah. Mtume alayhi salatu wassalam asema, ogopeni dhulma, ogopeni dhulma, kwa kuwa dhulma siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala lazima atatoa malipo ya ile dhulma uliyoitenda. Hatuwezi kuepukana na jambo kama hilo. Ogopeni dhulma, kwa kuwa pia jambo lingine katika hadithi ya alayhi salatu wassalam aliposema thalathatu da'awat mustajabat la shakka fihin, Katika hizo dua tatu ambazo ni mustajabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mojawapo ni duaul madhlum, duaul musafir ya kwanza, wa duaul madhlum, wa duaul walid ala waladihi. Duaul madhlum iko ndani ya dua hizo tatu. Mtume alayhi salatu wassalam atukataza sisi kudhulumiana, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sote twatambua ya kwamba inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Tutakapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine wewe ulikuwa ni mwingi wa matendo kuyatenda, wafanya khairati nyingi, lakini ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ulimdhulumu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala atafanya uadilifu wake. Mtume alayhi salatu wassalam alipoendea masahaba akawauliza, manil muflisu fina? Masahaba wakajibu, ni yule ambaye kwamba hana dirham wala mataa, hana shilingi, hana furaha, hana, yani yeye yumo yumo tu. Lakini alayhi salatu wassalam akamwambia la, aliyofilisika ni yule ambaye atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha. Ni yule atakayekwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amemshutumu mtu fulani, amekula mali yake, alimpiga mtu fulani, akamwaga mali yake, akamwaga damu yake. Huyo ndio yule ambaye amefilisika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala atachukua yale mema uliyokuwa nayo ampe yule ambao ulimdhulumu. Yatakapokuwa mema yako yameisha, Allah subhanahu wa ta'ala achukua maovu yao akupatia wewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anafanya uadilifu wake. Mtume alayhi salatu wassalam atukataza dhulma, kwa kuwa dhulma utakapoifanya lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa dhulma ile. Aendelea katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam asema, wattaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Na vile vile muiogopeni shuha. Shuha hapa ni wale ambao wanakuwa ni, tuseme kwa lugha nyingine tutasema ni bakhili, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuwa na mali, kisha ile mali yake akawa ana dodge, anakimbia katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoa zakatul mal, anakimbia kiwango cha pesa alichonacho kishafika ile hisabu ambayo atakana atoe zakatul mal, yeye anahepa hepa, hatoi zakatul mal, hana infaq yoyote anayoifanya, hatoi sadaqat, hasaidii watu. Hiyo ndio shuha. Mtume alayhi salatu wassalam asema, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, wale waliokuwa kabla yenu waliangamia kwa jambo hilo. Kwa hiyo ni suala ambalo tutatakikana iwe tutakuwa ni wenye kulitenda. Tukipata mali Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kupata kichache tulichonacho, basi tutambueni kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tutakana tuifanye. Tutoeni zakatul mal. Baada umetoa zakatul mal, toa sadaqat. Kwa kuwa sadaqa ina faida nyingi sana. Tuftahu abwabul khair, inafungua milango ya khairi. Unapata faraja katika maisha yako, unakuwa na furaha, unapata saada kwa sababu ya kutoa sadaqa. Lakini sisi katika maisha yetu tunayoyaishi, suala la kutoa hatulitaki. Tunaona labda tukitoa itapungua, lakini kiuhakika unapotoa ndio unaongeza, kwa sababu ulichokitoa mbele Allah subhanahu wa ta'ala hakipotei. Na vile vile katika mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotupatia zatakikana ziwe sababu ya kutuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi tukasema labda tuswali peke yake swala tano kwa siku ikawa ndio imetosheleza. La, kuna ibadati nyingi ambazo takana tuzifanye.
ambazo zitatuletea natija nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalieni hadithul Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala asema almalu mali waljannatu jannati fashtaru jannati bimali. Allah subhanahu wa ta'ala asema hiyo mali, almalu mali, hiyo mali uliyokuwa nayo wewe, almalu mali, hiyo mali uliyokuwa nayo wewe ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waljannatu jannati, na pepo vile vile ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu angalia anasema nini Allah, fashtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu kupitia mali yangu. Mambo yote au mali zote tunazozimiliki si zetu, na ushahidi kamili ya kuonesha tunachokimiliki si chetu ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nisa aliposema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn ila akhir al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala ameigawanya ile mali kwa namna atakavyo yeye. Mtoto wa kiume mpatie mbili, mtoto wa kike mpatie moja, mama mpatie kadha, mjomba mpatie kadha. Wakati wewe ndio ulienda mbio kuikusanya ile mali. Lakini hata ukiketi ukaandika nitakapokufa sijui mtoto wangu huyu apewe kadhaa, mtoto wangu uigawanye, ma yu'tabar. Yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakayofuatwa katika mirathi. Mtoto hiyo ilikuwa unampenda haumpendi, ilikuwa wamchukia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alishampa nasibu yake. Wewe utachukua nusu, wewe utachukua thuluth, wewe utachukua sudus, wewe utachukua kadha, kwa kuwa mali si yako, ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almalu mali, hiyo mali ulionayo ni mali yangu mimi. Waljannatu jannati, na pepo vile vile ni pepo yangu mimi. Fashtaru jannati bimali, basi inunueni pepo yangu kupitia mali yangu. Ndugu zangu ni katika imani, hii hadithi inatuonesha kichache ambacho na katika Uislamu wallah walhamdulillah, kidogo utakachokitoa hata iwe ni shilingi 5 ambayo ndo pesa ya chini kabisa, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala ina nafasi kubwa sana. Tutadharau kile kichache tulichonacho, pengine kumpa mtu shilingi 50 ikawa wewe waona ni kidogo, hakitoshi kutoa, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala miza yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tusidharau kidogo tulichonacho, tukitoe. Kwa hiyo tuko katika nukta ya ashuha, ubakhili na kutokutoa zakatul mal na kutokutoa sadaqat na yale mengine yote ambayo yanaingia ndani ya nukta kama hiyo. Tukiingia katika pointi yetu ya tatu ambayo laalla tutaketi kwa muda mrefu hapo ndani, tutambueni bado tuko katika sababu halak, asbabul halak, katika sababu zitakazotupelekea kuangamia hapa duniani na kesho akhera. Nukta ya tatu ni kathratul fasad wa intisharul maasi wal mujaharatu biha, ni kukithiri kwa fasad na kueneza maasiya, kuyasambaza maasiya, na isitoshe baada ya hayo yote kutangaza yale maasi unayoyafanya. Sote ni mashahidi katika jamii tunazoziishi sasa hivi, fasadi imezidi, na tutakapokuwa tunaishi katika misingi hiyo, basi tutambueni ya kwamba tunaelekea kuangamia na kupotea. Sisi ndo tumekuwa ni wenye kueneza maasi. Nitawatolea mfano mmoja. Utapata mtu ameketi, achukua simu, ampigia rafiki yake, ya fulani, leo umeona leo Manchester City amewekewa 2.1 ama 3.4.
au namba yoyote ile, alafu Liverpool amewekewa 1.1. Naona wacheka, maelewa. Ushampigia mwenzako rafiki yako, vipi hapo, onaje hiyo? Ah, mimi nampa City. Chukua simu. Waingia Man City amepatiwa 3.1, wamwekea Manchester City. Haya, waenda sijui hapa huyu watafungana mabao mawafungani. Hawa hawatofungana, watadraw 0-0, waweka 0-0. Ama hawa watafungana 1-1, unaweka beti. Nadhani nikisema hiyo mnaelewa. Na twapigiana simu kuelezana, kushauriana na watu kuketi vikundi. Bana waonaje hapa, nifanye vipi bana, hapa nimpe nani? Mimi naona afadhali upate fulani. Twasaidiana katika maasi, wakati yale tunayoyafanya twaona kambe ni magambo baina yetu, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni hasara kubwa sana. Na huu ni ugonjwa ambao sasa hivi uko, ni ugonjwa uko kila sehemu, mabarobaro, vijana wote wako ndani ya tatizo hili. Tutambueni ya kwamba jambo la kheri, ndugu zanguni katika imani, siku zote, siku zote jambo ambalo si la kheri au la haramu linakuja kwa wepesi. Betting, ukibeti utaweka 10,000, ukilala asubuhi ukiamka, ama umelala ukiamka asubuhi umemwekea huyu na huyu, tayari umewin, uko na 50,000. Haramu inakuja kwa haraka, na sisi ndio tunatafuta hiyo haraka. Kwa nini hatui na subra tukafata njia za sawa? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, laalla ile njia wewe unaitumia kutafuta kile ambacho ni cha sawa kitakachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ndio njia yako kufunguka. Au labda wewe utabet au utafanya yale utakayoyafanya upate unachokipata kwa njia ya haramu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akupe mtihani, kile ulichokipata ndo kiwe kitakuwa ni sababu ya mali yako wewe kutajirika kuwa tajiri kwa msingi wa ile pesa uliyopata. Utakwenda kusema nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala wakati mali yako yote ilikuwa ni mbovu? Ulichuma ukapata 100,000, 20,000, 50,000, ukazifanyia jambo moja mbili, Allah akakujalia haya, ukawa mamilioni tayari yameanza kuingia, lakini pesa ile ikawa haina faida, yote ikawa ni pesa ya haramu, kwa sababu asili yake ilikuwa ni haramu. Kwa nini tusitumie njia za sawa, tukawa tutatafuta kile ambacho kidogo Allah atakachotupatia, kisha tukakitumia katika asbabu zingine, pengine Allah akatufungulia. Lakini kutumia simu zetu kuanza kubeti, mara sijui siku hizi kumekuja paka games, kando na betting ya mipira, siku hizi kuna game, wachukua waanza kucheza game, waweka pesa pale ndani, wacheza game, sijui wafanya nini hivi na hivi, zote zatangazwa, ziko katika social media zatangazwa, na wengine wetu hapa labda wanacheza, waweka pesa pale, wacheza, unawini ile game, unapata pesa. Unacheza keram pale ndani, unacheza sijui ludo, pesa inaingia. Hizi zote zina faida yake iko wapi? Ni hasara. Kwa hiyo kathratul fasad wa intisharul maasi, kukithiri kwa fasad na kueneza maasiya, kusambaziana maasiya, kushauriana katika maasiya, kusaidiana katika maasiya. Ndugu zanguni katika imani, tutambueni ya kwamba tukiendelea kuishi katika misingi hii, basi ni kupotea tunapotea. Tuangalieni katika hadithi ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, asema kullu ummatin muafa illa almuhajirin illa almujahirin au almujahirun, katika riwaya nyingine. Wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqulu ya fulan amiltu albariha kadha wa kadha waqad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika umma wake kila mmoja atapata afu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapofanya tauba, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake, au pengine amefanya maasi, Allah mwenyewe kwa rehema zake akamsamehe. Kila mmoja katika umma wake atapata hilo. Ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, Allah atakusamehe, isipokuwa kwa huyu mmoja peke yake. Hapo tuko ndani takriban sote, illa almujahirun, isipokuwa wale ambao wanakuwa ni wenye kutenda maovu, kisha baada ya kuyatenda yale maovu Allah subhanahu wa ta'ala alimsitiri katika kuyatenda yale anayoyatenda, kisha yeye anatoka anaenda anajitangaza. Sasa anaenda ya fulani, anaenda kwa rafiki yake, jana bana usiku nilifanya jambo fulani na fulani. Unaanza sasa kutoa yale madhambi yako, yale maasi yako, yale maovu yako uliyoyafanya, sasa waanza kuyaeleza, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alikustiri. Alikustiri na macho ya wanadamu, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yukuona kwa yale yote unayoyafanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa akakuhifadhi, akakustiri. Lakini sisi kwa udhaifu wetu kama wanadamu tukaona, sitra ya Allah ya kazi gani bana, mimi nataka fulani ajue bana, jana nilibet nikapata 20,000, ama jana nilifanya kitu fulani ikawa hivi na hivi. Waanza kujitangaza yale maovu yako, yale madhambi yako, yale yote uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni mwenye sasa kuyadhihirisha. Alafu kesho unasubiri Allah subhanahu wa ta'ala utakapomuomba msamaha, ya Rabbi, nilikukosea nikafanya moja mbili tatu, naomba Mola wangu unisamehe. Walitarajia hilo, wakati wewe Allah subhanahu wa ta'ala wamkosea, akuhifadhi, akustiri, lakini wewe ukawa ukajitangaza mbele ya watu. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ashindwa? Unapokuwa ni mwenye kufanya yale makosa, amtoe mtu fulani ghafla tu mbele yako, wewe umeghafilika katika yale unayoyafanya, kuje mtu ghafla akuone. Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kwa hilo, lakini akakuacha wewe umejificha, ukaona wewe ni mjanja, ukayafanya yale unayoyafanya yote mwanzo mpaka mwisho, hakuna akuonaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukatoka ukaenda kuyatangaza. Basi tutambueni, atakayekuwa na sifa kama hizo asitarajie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba acha atasamehewa, illa almujahirun, isipokuwa wale wenye kujitangaza dhambi zao baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwastiri wao, wakaja wakatangaza. Kwa nini natoa mfano sana wa beti? Kuna siku tukiwa nyumbani kule Mombasa, tulikuwa ndani ya tuktuk. Nadhani mwafahamu Mombasa tuktuk zina operate sana, zinafanya kazi sana. Tumeketi pale ndani ya tuktuk, kukawa na vijana wawili. Mmoja akatoa simu yake, ame screenshot ile betting yake, aanza sasa kumweleza mwenzake fikra kwa nini ilimfanya mpaka akapatia Man City ile, akambetia Man City. Asema niliketi nikafikiria, nikaona Man City sijui kosi lake limekamilika, huyu yuko hivi, nikaona hii bana, hii ya City, hata kama pointi yake kidogo, kampa City. Akasema mpaka alipomaliza, kisha akaanza kuhadisia sasa Vile alilala mpaka akaamka, mpaka akaja akashtuka kupata ile pesa vile imeingia. Allah subhanahu wa ta'ala alimsitiri kwa makosa yale aliyokuwa akiyafanya. Lakini pale aeleza sasa, aona ni fakhri kwake, ni ujanja, kwamba yeye ni mjanja, ajua kubashiri yeye, hakuna mshindaye. Ameweka pale sijui ampata 10,000 na ngapi, ameweka sijui 1,000 sijui mia ngapi, lakini ile betting yake ilikuwa imefaulu. Zilipowini zile timu zote na yale aliyobashiri pale yote alivyokuwa vile yeye ametaka, akapata kile alichokipata. Sasa yeye ni mjanja, atangaza yale maovu yake, na si yeye peke yake. Ndio tabia tunaoishi nao sasa hivi. Twaenda dating, tukitoka date tunaenda masehemu huko, tunatembea, tunaenda wapi, tunaenda wapi, kisha baadaye tunarudi, tunaketi kama vikao, tunaanza kujigamba sasa, fuki nimefanya kitu fulani, tumefanya kitu fulani. Ndugu zangu katika imani, ikiwa unajua kuna makosa ambayo unayafanya, wamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wacha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapokuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ya kujigamba gamba na yale maasi tuachane nayo, hayana faida katika maisha yetu, bali tutapotea na tutaangamia kwa hayo ambayo tunakuwa ni wenye kujigamba nayo. Hiyo ni pointi yetu ya tatu. Tukienda kwenye pointi ya nne, intishar at-taamul birriba, kuenea kwa riba. Riba sasa hivi imekuwa si jambo la kushtua sasa kabisa, limekuwa ni jambo la kawaida. Tukopeshana, baada ya kukopeshana umepeana 2,000, ukirudishiwa utakana urudishiwe 2,500. Riba limekuwa jambo la kawaida. Kuna wakati nilikuwa TikTok, kulikuwa kuna group pale moja watu wameingia. Kuna bwana mmoja ikawa yeye asema amefungua ofisi, na ofisi ile amefungua yeye kazi yake ni kukopesha watu. Ofisi ile ni ya kukopesha watu, lakini unapewa 20,000 zinarudi 25,000. Wakati niliposikia ile conversation vile inaendelea, nikaamua kuingilia pale, kaeleza riba ni hivi ni hivi, kukawa na mjadala mrefu. Yule bwana ilikuwa akizungumza kwamba yeye ni ustadhi ama ni shekhe, ikawa yeye wasema lile jambo si riba. Oh, hii ni kusaidia watu, watu sijui nini, ofisi ndio iendelee, sijui lazima kulipwe renti. Sasa tukitoa 20,000 zikirudi 20,000 nani atawalipa wafanyakazi? Oh, sijui renti italipwa vipi? Uislamu na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haina ujanja. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haina ujanja. Hukumu imekuja, ukifanya kadha wa kadha, riba ni riba. Hakuna kuanza kuzunguka zunguka kutumia njia hii na hii sijui. Ikiwa kweli wewe wataka kusaidia watu, lazima ufungue ofisi. Kwani watu wangapi wanasaidia watu bila ofisi? Watu wako wengi, au sio? Wanaosaidia watu bila ofisi ni wengi. Ikiwa wewe ni lazima uitishe zaidi ati kwa sababu ya kazi gani? Peana msaada, wewe haja yako ni kusaidia watu, jitangaze wewe wasaidia watu. Watu wakisha kufahamu wewe wasaidia watu, watakutafuta, wapatie, watakurudishia ulichowapa. Lakini ujanja hauko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kukithiri kwa riba katika maisha tunayoyaishi, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia Aita tena wito, enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, musile riba, wachaneni na riba. Kisha akasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, huenda nyinyi mkawa ni wenye kufaulu. Ndo tujue ya kwamba kufaulu kwetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni huenda twatakikana tuishi katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka. La'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafaulu. Ikiwa hatutokuwa tayari kuishi katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, basi falah kwetu hakuna. Tutakapoishi katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huenda tukafaulu. Wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun, na mumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam, huenda nyinyi mkawa ni wenye kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatuko katika maisha haya, wallahu almusta'an. Sasa hivi maisha yetu, sasa hivi maisha tunayoyaishi, twaishi kwa namna tutakavyo sisi, hatuishi kwa namna dini yetu inavyotuamrisha sisi. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika umma zote zilizopita, umma ulio na bahati ni ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Umma huu Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia maisha yetu au umri tutakaoishi ni umri mchache sana. A'maru ummati ma baina 60 wa 70. Mtume alayhi salatu wassalam asema umri wa umma wake huu ummati Muhammad ni miaka 60 mpaka 70, na wachache ndo wanapita hapo, wachache. Na naam, watu sasa hivi wanakufa miaka 50, 40, 60, 65, 70. Ni sote tunaona, tunajua wachache. Sasa hivi hapa mtaa huu hapa wote Korokocho tukitafuta aliyo na miaka 85 mpaka 90 ni wa kuhesabu. Tutokeni hapa tuanze kuhesabu nani ana miaka 80 hapa, nani ako na miaka 90, tutawapata. Lakini nyumba fulani, sehemu fulani, utembee uende mpaka sehemu. Hao ni wale wachache waliopita, lakini wengi wanafariki hapa katikati, miaka 60, 50, 40, 35, 20 mpaka kushuka chini. Wachache wanapita hapa, na huo ndio umri wa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini isitoshe, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutujalia sisi tutakuwa ni wenye kuishi muda mfupi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tunapofanya matendo yetu malipo yake ni maradufu. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, anapo mtu yuaja kutenda jema moja tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humlipa 10. Tuko katika neema kubwa, tuko katika bahati kubwa, lakini subhanallah hatuko tayari kutumia nafasi hizo, twaenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituamrisha. Bahati na nafasi kubwa tumezipata, lakini la, hatuko tayari kushika yale mafunzo tuliyopatiwa na mtume wetu alayhi salatu wassalam, twaenda kinyume. Ndio maana nimetangulia kusema hatuko tayari kufuata sheria inavyotuelekeza, lakini tuko tayari kufuata hawa za nafsi zetu zinavyotuelekeza. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni point ya nne, masala ya riba. Tamalizia na point ya mwisho ambayo ni uququl walidain. Kuna kuwatendea wema wazazi wawili na kuna kinyume chake. Sasa hapa sisi tuko katika kinyume chake, kwa wale wanaowafanyia maovu wazazi wao. Ndugu zanguni katika imani, tutambueni Uislamu umejalia kuwakosea wazazi wawili ni katika dhambi, katika kabair, katika dhambi zile kubwa.
Kuwakosea wazazi wawili si katika dhambi za kawaida hizi ndogo ndogo, ni katika kabair, katika zile dhambi za juu. Na subhanallah, ndio sisi tunaishi sisi kama vijana, hatusikilizi wazazi wetu, tunawadharau wazazi wetu, tunawatukana wazazi wetu, tuna kila ambalo si zuri kwa wazazi tunalifanya. Tumesahau ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema, thalathatun la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawm alqiyama, katika hao watu watatu mmoja wao ni yule mwenye kuwakosea wazazi wake wawili. Allah subhanahu wa ta'ala hatakuangalia. Uenda kufanya nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hakuangalia? Hana haja na wewe, kwa kuwa wewe ulikuwa huwathamini wazazi wako wawili. Ndugu zangu ni katika imani, mada ya wazazi wawili ni mada ndefu sana, na huo ni muhadhara kamili, lakini tukijaribu kugusa gusa, tuhakikisheni tunawatendea wema wazazi wetu wawili. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, mpaka mwisho. Allah katika aya Allah subhanahu wa ta'ala asema fala taqul lahuma uff. Hili neno uff ni neno ah. Wangapi tunawatolea neno hili wazazi wetu? Ni wengi. Kwa hiyo katika suala la wazazi wawili tunatakikana tufanye namna yoyote ili tuweze kuwaridhisha wazazi wetu wawili. Madamu unafanya kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, haufuki mipaka, hakikisha unawaridhisha wazazi wako wawili. Kuna watu mara nyingi huwa wanaona kuwafanyia wema wazazi wawili ni labda uwe na pesa. La, kuwatenda wema wazazi wawili, ukiwa na pesa tumia ile mali yako kuwafurahisha, wanunulie, wajengee, wapatie furaha katika nyumba, kila kitu waekee ndani, wawe na furaha. Hauna pesa, wafanyie zile khidma za nyumbani, waweza kwenda hata ukafagia nyumbani kwa mzazi wako, ikawa wenda kila siku wambusu mzazi wako kichwani, wasikia raha. Jambo lolote lile, waombee dua wazazi wako wawili. Kuwafanyia ihsani wazazi wawili si lazima uwe na pesa. Kuwazungumzisha vizuri, ukawapatia maneno mazuri. Kile ukienda wazungumza na mamako, baada ya mazungumzo mwambie mamangu nakupenda, asikia raha, yafurahi. Kuwatendea wema wazazi wawili, ndugu zanguni katika imani, si kutumia nguvu ya mali katika fikra za watu wengi walizonazo. La, ni lolote litakalopatia furaha mzazi wako, lolote kuna wangapi wana mali lakini wazazi wao wana furaha, na wangapi ambao hawana mali lakini kwa wazazi wao ndio, bila yeye mamake hawezi kuketi, lazima amuone mwanawe, lazima amsikie, lazima awe karibu na yeye. Kwa hiyo kumfanya mama kuwa na furaha au wazazi kuwa na furaha si lazima pesa. Jambo lolote zuri mfanyie mzazi wako, na tuepukaneni na kuenda kinyume na yale ambayo yatawafurahisha wazazi wetu, kwamba hili Allah mzazi amekuamrisha ni jambo ambalo si la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, au mzazi amekuhitaji kitu kifulani, wewe unamwendea kinyume, unamfanya mzazi wako hawana raha, wamkosea, wamtukana, wengine wavuka paka mipaka, wawapiga wazazi. Ndugu zangu ni katika imani, tujaribuni kuepukana na hayo na tutumieni nafasi kubwa katika kuwafurahisha wazazi wetu, na biidhnillahi tabaraka wa taala huenda ikawa sababu ya sisi kufaulu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ridha Allahu fi ridha alwalidain, radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala ziko sambamba na radhi za wazazi wawili. Utakapokuwa Mzazi akona radhi na wewe, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala umebakisha mengine katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo umezitekeleza, fa insha Allah wewe utakuwa katika minal faizin. Lakini wewe kwa wazazi wako hawana radhi na wewe. Tumwangalieni Mtume alayhi salatu wassalam, tukimalizia, alikuwa katika uslubu wake akifuatwa na masahaba kwenda kuulizwa. Kuna hadithi Mtume alayhi salatu wassalam aulizwa ni amali gani bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aipenda zaidi. Masahaba walikwenda kuuliza kwa tofauti tofauti. Kuna yule ambaye aliambiwa amali bora zaidi ni kuwafurahisha wazazi wawili, kuwafanyia ihsan wazazi wawili, birrul walidaini. Vile vile kuna sahaba alifunga safari kutoka Yaman mpaka Madina kwenda ataka kwenda kupigana jihad, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, wazazi wako wako hai? Naam, akasema wako hai. Akaambia rudi Yaman, nenda kawatendee wema wazazi wako wawili. Na huyu ametoka kule amekwenda mpaka Madina kwa sababu ya kwenda kupigana jihad, lakini Mtume akamrudisha akawafanyia wema wazazi wake wawili. Kwa hiyo jambo la wazazi wawili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, hizo ni nukta ambazo nimependelea niwe ni mwenye kuzizungumza, na biidhnillah tabaraka wa taala huenda ikawa ni wenye kufaidika nazo insha Allah taala. Mimi nitakwama katika nukta hiyo ya mwisho, na alhamdulillah nafikiri tuko na shekhe wetu hapa ambaye ni maarufu kwenu, bila shaka mwamfahamu. Tutamkaribisha inshallah shekhe wetu Sheikh Muhammad Bahero, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Huyu ni shekhe wangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, alhamdulillah, na ni fakhri kubwa sana kwangu kuwa mtu kama yeye akawa ni sahiba yangu mkubwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amwepushe na kila la shari.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.